Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Rose Muhando anakuambia waonyeshe, ikiwa ni saa 2 dakika 25 na kwa upande wa muda ni saa 2 dakika 25, na kama kwamba tukifika saa 2 tutakuwa na mtumishi wa Mungu Bishop LAURENT MAGIKE kwa ajili ya kuandaa na ibada nzuri sana ambayo itafanyika kesho Kiseke kuanzia majira ya saa 2 mpaka majira ya saa 8, na ni ibada ambayo itakuwa baraka kwa kila Mtanzania. Hivyo jitahidi kesho ufike pale Kiseke na mahali popote ambapo utatokea, wewe pana magari ambayo unakuja airport, fika Sabasaba shuka. Ukishashuka chukua usafiri wa bajaji, waambie nipeleke kwa mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike, utaombewa na Mungu atakubariki. Na bila kupoteza muda, karibuni sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Za nyumbani nzuri, tunamshukuru Mungu.
Salama, habari za hapa studio?
Karibu.
Asante. Mpendwa msikilizaji wangu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ameweza kutupa kuweza kuwepo hapa na ametuleta tukapate kuweza kumwabudu kwa kusikiliza neno la Mungu na kufanya mambo mengi mbalimbali. Tutaweza kulihudumia neno la Mungu toka wakati huu mpaka muda utakapoweza kufika. Kwa hiyo tunakukaribisha sana popote pale unapotufuatilia. Mwalike mwingine, mkaribishe mwingine ili akapate yeye pia kuweza kusikiliza neno la Mungu. Mwambie mtumishi wa Mungu yuko live na tunakukaribisha sana. Lakini pia nipende kukukaribisha kesho, kutakuwa na ibada ya kipekee sana. Kutakuwa na maelekezo maalum ya muhimu sana ambayo yataweza kukusaidia. Mwalike na mwingine pia. Kesho tutaweza kuomba maalum kabisa tunapoelekea nusu ya mwaka, tunakwenda kuomba maalum kabisa kwa ajili ya maisha ya watu. Tutaomba kwa ajili ya biashara yako. Kwa hiyo tunakualika, unaweza ukafika na kitendea kazi chako kama leseni ama karamu yako unayofanyia kazini, kitendea kazi ambacho unakifanyia kazi, basi wewe njoo nacho kesho, tutakwenda kuomba tunapoelekea nusu ya mwaka.
Amen.
Lakini kuna watu ambao wamekuwa wakiteswa na nguvu za giza na mapepo, wanaitwa mapepo mahaba, wamesababisha usiweze kuolewa na wakati mwingine wamesababisha mafarakano makubwa katika ndoa. Lakini wakati mwingine watu wengine wamekuwa wakipata matatizo haya kwamba ukilala unaota kuna watu wanakuja kukuingilia kimwili. Wanakuja kukuingilia kimwili kwa nguvu bila hiari yako, na ukiamka unaona ni kana kwamba umeshiriki mapenzi na mtu, kumbe hao wanaitwa ni pepo mahaba. Na umeteseka kwa muda mrefu, ulishajaribu kufanyiwa vitu mbalimbali lakini haukuweza kusaidika. Kesho itakuwa ni siku maalum kabisa kwa mtu ambaye amekuwa akiteswa na hali hiyo. Inawezekana ukawa ni mwanaume, ukilala unaona wanawake wanakuja, mwanamke anakuja analala na wewe, au kama wewe ni mwanamke unaona mwanaume anakuja analala na wewe. Na wakati mwingine hata mtu mwingine ameota pepo mahaba hao, ameota hata akilala na ndugu zake. Kuna watu wa namna hiyo ambao wamenijiria wakiwa wanasikitika sana, lakini hao ni pepo mahaba ambao ni roho za uchafu ambazo zinaweza kumtesa mtu zikamfanya asiolewe, asioe ama asipate watoto. Na umekuwa ukichukia sana hiyo hali, lakini bado adui amekuwa akikutesa. Kuna wengine walikuwa wameokoka, hiyo hali ilikuwa imeisha, lakini hatimaye ulirudi nyuma, uliacha imani na pepo hao wamerudi tena. Ni vizuri basi ufike siku ile ya kesho, itakuwa siku maalum kabisa itakayoweza kukusaidia kutoka katika tatizo hilo. Lakini wako wengine ambao pia wanabeba mimba na zinatoka, unabeba mimba zinatoka, au wengine hawabebi mimba kabisa, huna tatizo lolote. Ukienda hospitalini unapimwa, unaambiwa mirija yako iko sawa, tumbo la uzazi liko sawa, mzunguko wako wa siku uko sawa, lakini ubebi mimba au ukibeba zinatoka. Kwa hiyo siku ya kesho itakuwa ni siku maalum kabisa ambayo haitakuwa tu ibada ya kawaida, lakini itakuwa ni ibada maalum kwa ajili ya operation ya mambo hayo ya kifamilia ambayo itaweza kukusaidia.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini wako wengine ambao wanahitaji kazi na umeshahangaika huku na kule hupati kazi. Hebu njoo kesho na vyeti vyako, njoo kesho na barua zako za maombi, na tutaweza kukuombea, na baada ya hapo utaona mambo yamebadilika na Mungu atakupatia kazi, atakupatia mtaji. Kuna mwingine anahangaika kupata mtaji, ana vitu vyote ambavyo vingemwezesha kukopa hata benki, lakini kila anapojaribu anashangaa kwamba jambo hilo linakuwa ni gumu, anawekewa masharti kila siku ambayo hawezi kuyakidhi. Siku ya kesho ni siku maalum sana ambayo ukifika hakika hutaijutia siku yako kuimalizia pale Kiseke. Vizuri basi, sina la ziada. Sasa nataka niombe kwa ajili ya neno ili tukapate kuweza kusikiliza neno usiku wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako, ninakushukuru kwa sababu ya nguvu zako, ninakushukuru kwa sababu ya ukuu wako usiokuwa kawaida ambao umeweza kuonekana. Baba, umetuleta katika madhabahu yako ya hewani ili nikapate kuweza kulihudumia neno lako. Roho Mtakatifu, nakusihi neno hili ukalipake mafuta kwa Roho Mtakatifu ili likapate kuweza kuwa hai, likapate kuwa ni roho na tena ni uzima. Ukamfunulie moja moja akazifahamu haki hizi za kimbingu, ili ikiwa ameokolewa na imekuwa mtoto wako asiendelee kuteswa na kuonewa tena na yule adui kwa namna yoyote, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Vizuri sana. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 17 mpaka mstari wa 21. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 21. Maandiko yanasema, ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema hakuona shida kuweza kuandikia wa Filipi japo ilikuwa ni mara nyingi. Kichwa cha somo letu jioni ya leo tutakuwa tukiangalia haki za kimbingu. Haki za kimbingu. Kichwa cha somo letu kinasema haki za kimbingu. Ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Wafilipi pale tuliposoma, tumesoma kwa Kiswahili, tumeona mstari wa 20 unasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Biblia ya Kiingereza hapo inasema our citizenship however is in heaven, and it is from there that we eagerly wait for a savior, the Lord Jesus the Messiah. Our citizenship however is in heaven. Hapa wametumia wenyeji wetu uko mbinguni. Tukitumia neno hilo wenyeji, linakuwa halileti maana zaidi au linakuwa halina nguvu zaidi, hasa ile ambayo Roho Mtakatifu alikusudia kuweza kuieleza hapa, eh? Kila ambacho kilikusudiwa hasa tukitumia neno wenyeji hakiwezi kuwa na maana sana. Wenyeji, tunapoongelea wenyeji tunaongelea mtu fulani ambaye anakaa mahali fulani, eh? Tungesema labda mwenyeji wa Karumwa, Wewe ni mwenyeji wapi?
Amen.
Mimi mwenyeji wa Sengerema. Mimi mwenyeji wa Geita.
Amen.
Mimi mwenyeji wa wapi?
Kasensero.
Wa Kasensero ama wa Kamachumu.
Amen.
Unaona?
Amen.
Mimi mwenyeji wa Kikukwe. Sasa
Unaifahamu Kikukwe?
haileti maana sana ukisema tu mimi mwenyeji au mimi mwenyeji wa Dar es Salaam.
Amen.
Hasa maana ambayo inakusudiwa hapa hatuwezi kuiona, kwa sababu mwenyeji wa Dar es Salaam sidhani kama kuna kitu ambacho mwenyeji wa Dar es Salaam anakipata au ni haki yake tofauti na mwenyeji wa Mwanza au wa Bukoba. Mtanzania yeyote ana haki zile zile. Kwa hiyo hasa hapa haikumaanisha uwenyeji wa kawaida. Hapa ilikuwa inaongelea juu ya uraia. Inasema our citizenship is in heaven and we are eager from there we are eager waiting for a Jesus Christ our Messiah. Tunamtegemea Yesu Kristo arudi kutoka huko. Our citizenship, uraia wetu uko mbinguni. Kwa hiyo watu waliookolewa wanakuwa wamebadilishwa maisha yao, na tunasema tunampokea Yesu Kristo, tunamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Yohana, mtu anapofanya hivyo anapewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sasa Mungu Baba yetu kwake ni mbinguni, ama nchi yake ni mbinguni. Sasa sisi nasi pia wenyeji wetu, kwa sababu sasa Mungu amekuwa ni baba yetu, wenyeji wetu au uraia wetu unakuwa wa mbinguni. Tumesema tutatumia neno wenyeji hasa kwa sababu halina maana sana kila ambacho kinachokusudiwa kuonekana hapa. Tutatumia neno uraia. Kwa mfano, kila taifa huwa lina haki za raia wake. Mtu wa taifa jingine hawezi kupata haki hiyo kwa sababu yeye si mtu wa taifa hilo. Kwa mfano hapa Tanzania, mtu ambaye si Mtanzania, baba mama yake na nani wale wazazi wake sio wa Tanzania, haruhusiwi kugombea urais. Huwezi ukawa rais wa nchi hii wakati wewe una uraia nusunusu. Lazima uraia wako uwe ni raia wa Tanzania, ndipo unaweza ukagombea urais. Kuna nafasi ambazo mtu hawezi kuzifanya kama ni mgeni. Huwezi ukawa jeshini, ukawa kwenye jeshi la wananchi halafu wewe ni mgeni. Lazima uwe raia wa Tanzania, na wakiwa tuna mashaka kwamba wewe labda sio raia, hauwezi ukapata nafasi hiyo. Watu hao ni lazima wawe raia. Ni kwamba atapigana, atasimamia, atailinda nchi yake kwa moyo wake, akijua analinda taifa lake, analinda haki yake ya uzaliwa. Kwa hiyo hata kwa mfano mtu ambaye ni mgeni hawezi kuruhusiwa kumiliki chombo cha habari 100%. Lazima awe na 49%, halafu awepo mwenyeji, awepo raia wa taifa hili la Tanzania ambaye atakuwa na shares zinazofika 51. Kwa hiyo mgeni awe na kidogo, mwenyeji awe na nyingi. Kwa kama ukiwa ni mgeni hauwezi ukamiliki. Kila taifa lina haki za raia wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa sisi tunapokuwa tumeokolewa, Biblia inasema tunakuwa tumebadilishwa, tumefanywa kwa watoto wa Mungu.
Amina sana.
Na baba yetu kwa sababu yuko mbinguni, yeye makao yake ni mbinguni. Japo Biblia inasema Mungu yuko kila mahali, lakini makao yake ni mbinguni. Na huko ndipo tunapotarajia sisi nasi baada ya maisha yetu hapa kumaliza, tutaweza kwenda kukaa pamoja na Baba. Sasa kwa sababu Baba yetu ni mbinguni, sisi nasi wenyeji wetu unakuwa mbinguni. Na ndio maana watakatifu waliotutangulia wao walifahamu kabisa kwamba hapa duniani walikuwa ni wapitaji na wasafiri tu, wala hapakuwa na taraja la kukaa hata kidogo. Walikuwa wanajua sisi ni wapitaji na wasafiri. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, mzee Yakobo anakutana na Farao, na Farao anamuuliza mzee, miaka yako miaka yako ni mingapi? Yaani umeishi miaka mingapi? Mwanzo 47 mstari wa 7 mpaka wa 10. Angalia jibu la Yakobo lile analolitoa. Mwanzo sura 47 mstari ule wa 7 hadi wa 10. Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao. Yakobo akambariki Farao. Farao akamuuliza Yakobo. Yakobo alikuwa ni mzee sana, babake Yusufu. Yusufu ameenda Misri, amekuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri.
Na yeye amekuwa mtu wa pili kutoka kwa Farao, na yeye ndio ametumika kukusanya chakula kwa ajili ya kuhifadhi dunia yote. Sasa hatimaye Yusufu anampeleka baba yake kwa Farao, baba yake Yakobo. Farao anamuuliza Yusufu, anamuuliza Yakobo. Farao akamuuliza Yakobo, mstari ule wa 8, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi? Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu, unaona, ni miaka 30, ni miaka 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache tena za taabu, wala hazikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao.
Amina.
Unaona, Yakobo na watakatifu waliotutangulia wao walijua kwamba hapa duniani walikuwa ni wapitaji, walikuwa tu wanasafiri. We are strangers in this world. They were being just traveling. Walikuwa ni wasafiri tu, wanapita. Anaulizwa miaka yako ya kuishi ni mingapi? Hajibu tu kwamba miaka yangu ya kuishi ni miaka 130. Hapana, anasema miaka ya kusafiri kwangu. Unaona, alikuwa anasafiri na alijua hivyo. Miaka ya kusafiri kwangu ni miaka 130. Na siku za kusafiri kwangu au siku za safari yangu, anasema zimekuwa ni chache tena za tabu kuliko siku za baba zangu. Baba zangu walisafiri muda mrefu zaidi, lakini siku za kusafiri kwangu, anasema miaka ya kusafiri kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yakobo, mstari wa 9, Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni miaka 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa ni chache tena za tabu, wala hazikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao. Kwa hiyo yeye alijua yeye alikuwa ni msafiri, lakini baba zake pia walisafiri, na hatimaye walivyomaliza mwendo wao wakafika bandarini, wakavuka ng'ambo ya pili. Hata sisi popote pale ulipo, wewe ni msafiri. Wewe umeokoka, hujaokoka, ujue unasafiri hapa duniani.
Amen.
Taraja la kukaa hakuna. Sasa kuna nchi mbili, ama unakwenda mbinguni au unakwenda katika jehanamu ya moto na kukaa kule pamoja na Ibilisi milele na milele. Anasema siku za maisha ya kusafiri kwangu ni miaka 130. Siku za maisha yangu zimekuwa chache tena za tabu, tofauti na siku za baba zangu za kusafiri kwao. Walikuwa ni wasafiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu walijua kabisa kwamba makao yao, uraia wao haukuwa tu hapa duniani, hapa walikuwa ni wapitaji. Na kama sasa basi sisi ni wasafiri, tunaenda wapi? Tunakwenda mbinguni, tunakwenda katika nchi yetu ya mbinguni, tunakwenda kukaa pamoja na Baba, kukaa pamoja na watakatifu waliotutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukisoma katika maandiko yanaeleza jinsi ambavyo sisi baada ya kuwa tumeokolewa sasa tunakuwa tumeufikiria mji mtakatifu Yerusalemu wa mbinguni. Tunakwenda kukaa pamoja na malaika. Waebrania sura ile ya 5. Tufungue Waebrania sura ile ya 5. Tunakwenda taratibu ili iweze kukusaidia. Waebrania sura ile ya 5 mstari wa 11 mpaka 15, ambaye tuna maneno mengi ya samahani, Waebrania mstari huo tutausoma baadaye.
Amen.
Lakini hebu tusome Waebrania sura 12. Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 18 mpaka 24. Waebrania sura 12 mstari wa 18 mpaka 24 anasema, maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani na mlio wa baragumu na sauti ya maneno ambayo wale waliosikia walisihi wasiambiwe neno lolote Lingine, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa, hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Na hayo yaliyoonekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha. Hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Mtu anapookolewa, Biblia inasema Yesu Kristo alituokoa katika nguvu za giza, alituhamisha katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuketisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tulikuwa dhambini tukaokolewa, akatuingiza katika nuru, akatuhamisha, akatuweka katika ufalme wa mwana wa pendo lake, akatubadilisha. Sasa Biblia inasema tumeketishwa pamoja na Kristo Yesu katika ulimwengu wa roho. Tunaishi hapa duniani, lakini maandiko yanatueleza hivi, baada ya kuokoka sasa tumeufikiria Yerusalemu wa mbinguni katika roho. Tunakaa pamoja na Mungu pale alipo yeye. Anasema mtu akinitumikia na anifuate, na pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tuko hapa kwa sababu Kristo Yesu yuko hapa. Biblia inasema pia sisi tunakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yetu. Ni kama tumechanganyana, tuko pamoja na Mungu, we are intermingled. Tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu. Biblia inasema katika Ufunuo na sura ya 3 mstari wa 20, tazama anasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango wake, mimi nitaingia ndani yake na nitakula pamoja naye. Yesu Kristo anaingia ndani yetu, lakini Biblia inasema sisi ndani yake tunatembea.
Amen.
Yani pote unapoenda Mungu yuko kila mahali, na sisi ndani yake tunafanya nini? Tunatembea. Biblia inasema Mungu si Mungu aliye mbali, bali ni Mungu aliye karibu. Nitasema kwamba nitakwenda kuzimu, au nitakwenda chini ya vilindi vya bahari, au nitaenda wapi wapi ambapo haupo. Yeye yuko kila mahali, ndani yake tunatembea. Lakini maandiko yanasema yeye tena ameingia ndani yetu, na ndio maana maandiko yanasema sasa tunaweza kuliamini neno hili kwa imani, si kwa kutumia tu akili zetu za kawaida, kwa sababu akili za kawaida ukijaribu kuwaza hayo maneno basi yatakuchanganya na uchanganyikiwe. Lakini jambo hilo dhahiri ni kwamba mtu anapokuwa ameokolewa anaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, na kwa sababu yeye ni mtoto wa Mungu, Mungu anakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu anasema mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu ambaye Baba yu ndani yake na yeye na Kristo yu ndani ya Baba, sasa anasema tena anaweka makao ndani yetu na sisi ndani yake tunatembea. Kwa mtu anapokuwa ameokolewa anakuwa amefanywa kiumbe fulani wa ajabu sana ambaye ni vigumu kuweza kumwelezea. Angalia maandiko hapa yanavyosema kwamba tulipookoka sio tu kwamba tuliufikiria ule mlima. Wako watu wana wa Israeli walisema tunataka kumuona Mungu. Tumekaa kila siku tunatuambia Mungu tunataka na sisi kumuona. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli sasa wajitakase, siku ya tatu nitashuka. Hatimaye akashuka katika mlima Sinai. Biblia inasema wakawekewa wigo kwamba wasiweze kuvuka mpaka fulani kuingia katika mlima kwa sababu wangekufa. Hatimaye Mungu aliposhuka, Biblia inasema palikuwa na wingu, palikuwa na tetemeko, palikuwa na baragumu likilia. Hebu tusome hapo labda jinsi ambavyo ilikuwa ni namna ya kutisha sana kiasi cha wana wa Israeli kuogopa na kumwambia Musa kwamba hatuna haja tena ya kusikia tena ama ya kuona tena Mungu akiongea na sisi, inatosha.
Amen.
Kutoka sura ile ya 19, Kutoka sura ile ya Kutoka sura ile ya 19, Kutoka sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema mwezi wa tatu baada ya kutoka, yani kutoka Misri, Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai.
Amen.
Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko kukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamwita toka katika mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuarifu wana wa Israeli maneno haya. Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme na wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Musa akaenda akawaita wazee wa watu, akawafunulia maneno hayo yote Bwana aliyokuwa amemwagiza. Watu wote wakaitika pamoja wakisema, hayo yote aliyoyasema Bwana watayatenda. Na Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu. Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema na wewe, nao wapate kuamini wewe, nawe hata nao wapate kukuamini wewe, nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu wote. Nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini, msipande mlima huu, wala msiuguse hata mtakapo hata mapambizo yake. Kila mtu atakayegusa mlima huu bila shaka atauawa. Mkono wa mtu awaye yote usimguse mtu huyo, ila katikati hata atapigwa kwa mawe. Labda tushuke kwa haraka ili tuone alivyoshuka ilikuwaje. Aha, mstari ule wa ngapi? Mstari wa 14. Sema Musa akatelemka mlimani akawaendea watu akawatakasa, nao wakafua nguo zao. Akawaambia watu, mwe tayari siku ya tatu, msikaribie mwanamke. Ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo. Angalia sasa Mungu anashuka. Palikuwa na ngurumo na umeme. Umeme ni radi, ndicho kinacho lightning Kiingereza wanasema. Palikuwa na ngurumo na radi. Unajua radi zinavyopiga watu mpaka wanajikunja chini.
Amen.
Hasa zilikuwa na radi za kutosha, ngurumo na radi kali, na wingu zito juu ya mlima, na sauti ya baragumu. Ni kama tarumbeta, baragumu kubwa linapigwa, sauti ambayo haikomi, iliyolia sana. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta. Si nyie mlikuwa mnataka kumuona Mungu, twende sasa. Wanatetemeka, wanatembea, wanatetemeka ili waonane na Mungu. Wakasimama pande za chini za kile kilima. Mlima Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi, yani mlima wote umekuwa ni giza kubwa, halafu ni moshi umepanda kwenda juu na moto unawaka, kwa sababu Bwana alishuka katika moto. Unaweza kuona, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru, mlima wote ukatetemeka sana. Na hapo sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana, Musa akanena naye Mungu akamwitikia kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa angalia vile Mungu alivyoshuka. Mlima ule ulikuwa ni mkubwa, mlima Sinai huwa ni mkubwa. Kwa hiyo ukashuka mlima wote, Mungu alishuka katika moto. Sasa katikati ya moto na wingu zito, giza likawa kubwa sana kwenye ule mlima, pakawa na ngurumo na baragumu na radi, watu wakaanza kutetemeka. Mlima mzima, Biblia inasema ulikuwa unatikisika, unatetemeka. Hatuna muda sana wa kuendelea, lakini Biblia inasema hata wana wa Israeli walisihi kwamba wasisikie tena, yatosha. Musa, chochote Mungu atakachosema sasa tunaamini, asije hivi tusije hatimaye tukafa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Ndio maandiko ambapo yanasema sasa, tumesoma katika Waebrania sura 12 kwamba ninyi hamkufikiria mlima, mstari wa 18 wa Waebrania sura 12 kuanzia mstari wa 18, maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa, Yaani hata huo mlima wa duniani wana wa Israeli japo walienda kuonana na Mungu, lakini hawakuruhusiwa kuingia wala hawakufikiria, waliogopa. Uliowaka moto wala uliowaka moto wala wingu jeusi na giza na tufani na mlio wa baragumu na sauti ya maneno ambayo wale waliosikia walisihi na wasiambiwe neno lolote lingine. Yaani Mungu, inatosha sasa, tunaogopa tutakufa. Walikuwa wakitetemeka kama watoto wadogo, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililonenwa, lililoamuliwa.
Amen.
Hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Unaweza kuona Mungu alivyoshuka, hata mnyama hakuruhusiwa kugusa ule mlima. Lakini sasa anasema na hayo yaliyoonekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Sio tu walitetemeka wana Israeli, yeye mwenyewe alikuwa anaenda anatetemeka. Bali ninyi sasa mliokoka, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni katika ulimwengu wa roho. Mtu anapookoka anasema unaufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai katika roho, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza ni watu waliookoka, wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za wote wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenao mema kuliko ile ya Habili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hawa Mungu aliposhuka wao hata hawakuweza kufikiria ule mlima jinsi ulivyokuwa unatisha, waliogopa. Lakini anasema bali ninyi wale waliompokea Kristo Yesu, wale waliookolewa, wale waliofanywa kuwa watoto wa Mungu, bali ninyi mmeufikiria Yerusalemu wa mbinguni, mmeufikiria mji wa Mungu mtakatifu na majeshi ya malaika wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika katika watu waliookoka. Biblia inasema malaika wa Mungu katika Zaburi, malaika wa Mungu hufanya kituo wakiwazungukia na kuwaokoa wale wamchao. Kwa hiyo unapookoka unazungukwa na jeshi la malaika. Anasema bali ninyi mmeufikiria mlima mji wa Mungu, mji Sayuni, Yerusalemu wa mbinguni, makao ya Mungu aliye hai, na majeshi ya malaika wengi, na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa ile inenao mema kuliko ile ya Habili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa muda wetu ni mfupi, lakini tulichokuwa tu nalenga kuangalia hapa, nilikuwa nakuonyesha kwamba mtu unapookoka unafanyika kuwa raia wa mbinguni. Sasa kuna haki za kiraia. Sasa haki za kiraia Haki za kimbingu. Wewe kama raia wa mbinguni una haki zako, kwa sababu baba yako, Mungu wetu ni baba yako, Mungu wetu ni mfalume wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo haki ya kwanza tulijaribu jana kuziangalia kanisani, lakini hatukumaliza. Kesho tutakuweza kuwa na wakati mzuri sana wa kuzama kwa ndani. Lakini kuna haki kadhaa. Kwa mfano haki ya ulinzi. Taifa lolote huwa linahakikisha wanalinda watu wao. Sasa kuna vita hapo Sudani, hata nchi ya Tanzania kama taifa wametuma kule ndege, ATC imeenda kule ikachukua Watanzania. Kwamba je, ni Watanzania, wewe ni Mtanzania unaingia, hakuna hata kulipia. Hiyo ni haki ya kiraia.
Amen.
Mwingine sasa ili aingie lazima kwanza waombe wakubaliane. Hakuna hati ya kulipia tiketi, wewe ni kuingia tu, mimi ni Mtanzania natokea wapi? Nyanungu, ingia. Natokea sijui Nyampurukano, ingia. Natokea Bezi, ulikujaje huku? Wewe huulizwi, wewe ni raia wa Tanzania, ingia ATC, kaa kwenye kiti, unarudishwa kwenye taifa lako. Ni haki ya kiraia. Kuna haki za kimbingu. Sasa mtu yeyote ambaye jina lake limeandikwa kule mbinguni analindwa na mbingu. Popote pale unapoenda, macho ya mbingu yanakuangalia. Unapohitaji msaada wa kimbingu, msaada wa kimbingu unashuka juu yako ili kukusaidia. Huwezi kuwa umeokoka halafu tena shetani aweza kukutesa na kukuonea. Usikubaliane na mambo hayo. Ziko haki za kimbingu na ndio maana tunatakiwa kuzifahamu. Usipozifahamu, Biblia inasema huna tofauti na mtoto mchanga kiroho au mtoto mchanga kimwili.
Amen.
Mtoto mchanga, Biblia inasema mtu awapo mtoto mchanga hana tofauti na mtumwa, japo ni bwana wa yote. Mtu ambaye ni mtoto mdogo, hata kama baba aliacha mali za matrilioni na trilioni ya dola, yeye ni mtoto mdogo, kwa hiyo haelewi chochote. Akipewa maziwa anaenda kulala. Watu wanatumia magari yake, wanatumia madege yake, wanatumia chochote. Yeye ni mtoto, kwa hiyo haelewi chochote. Sasa unatakiwa uweze kuelewa, wewe kama mtoto wa Mungu, kuna haki za kimbingu, na haki ya kwanza ni haki ya ulinzi. Mbingu zinahakikisha zinakulinda. Huwezi ukaonewa na wachawi, wachawi hawezi kukuingilia kwa namna yote. Huwezi ukaingiliwa na mapepo yanalala na wewe kwa nguvu hutaki, yanakuchafua, yanakuharibu. Unaamka tumbo linauma, umehangaika usiku mzima na mapepo. Uje kesho, siku ya kesho utaweza kujulishwa juu ya haki za kimbingu ili maisha yako yaweze kubadilika. Ziko haki za kimbingu.
Amen.
Usikubaliane kufa bila kuzaa. Biblia inasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabarikia chakula chako na maji yako. Na anasema hakutakuweko na aliye tasa wala mwenye kuharibu mimba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe umeokoka, Biblia inasema ni haki ya kimbingu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mbingu inahakikisha kwamba unazaa, huharibu mimba wala hufi bila mtoto. Hauwezi ukawa tasa wala mgumba. Hakikisha siku ile ya kesho unafika. Muda wangu ni mchache hapa, lakini tutaangalia haki nyingi sana. Kuna haki ya urithi. Jana tuigusagusa tu, ndio tulikuwa tumefika hapo jana kanisani. Kuna haki ya urithi. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Sasa Bwana huyu ni baba yetu. Kwa sisi tuna haki ya kurithi kwake. Sisi ni warithi pamoja na Ibrahimu kwa njia ya imani. Sisi ni warithi wa Mungu, na kama ni warithi wa Mungu, usikubaliane na kufa ukiwa maskini.
Amen.
Kataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kataa. Mtu asikudanganye kwamba wokovu upasi kuwa tajiri. Hapana. Wanatumia andiko vibaya, wanasema ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni vigumu kwa tajiri anayetegemea mali. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa ni tajiri wa dhahabu, wa fedha, wa wanyama, lakini Ibrahimu, Biblia inamtaja, alikuwa ni rafiki yake na Mungu. Kwa hiyo ukisoma hayo halafu ukijaribu kupotezwa na watu wasiojua neno, usikubaliane nao. Biblia inasema Ayubu alikuwa ni tajiri kuliko watu wote wa mashariki wakati ule. Alikuwa ni tajiri wa kila kitu, lakini Mungu anamwambia umemwona mtu wangu Ibrahimu, anani Ayubu, mtu mkamilifu. Shetani hata akasema tukimnyang'anya hivi tukimnyang'anya, lakini alikuwa ni mkamilifu. Even if he was a nobleman, alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa ni mtu tajiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata baada ya yale yote kuondoka, Mungu alimrudishia tena. Kesho tutaendelea, tutajifunza zaidi haki za kimbingu. Kwa nini wewe ukae unaumwa wakati wote, madawa hayaishi nyumbani kwako, eh? Kila mahali wewe una chupa, mtu akiingia chumbani ni kama ameingia kwenye chumba cha kutolea madawa. Hakikisha unakuja, ni haki za kimbingu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni haki za kimbingu kwa watoto wa Mungu, kwa raia wa mbinguni kupewa haki hizo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ili uweze kuwa na haki hiyo ya kimbingu, sasa muda wangu ni mchache, nataka tu nikuongoze sala ya toba. Unawezaje kuwa na haki ya kimbingu? Ni pale ambapo utaamua kumpokea Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapoamua kuokolewa, unafanywa kuwa mtoto wa Mungu. Hujifanyi wewe mwenyewe kwa nguvu, unapewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sasa unaanza kuishi kama mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi popote pale ambapo uko na unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, hebu funika macho yako sasa tuweze kumwomba Mungu. Unayetaka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, tubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, maisha yako yatabadilishwa. Funika macho yako sasa, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekaa mbali na mapenzi yako, na leo Bwana ninaamua kukurudia. Baba, unipe uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wako, unifanye kuwa raia wa mbinguni, ili Baba nami nianze kupata haki za kimbingu, nianze kupata haki za watoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba haki hii Baba imekuja kwangu ya kufanywa kwa mtoto wako katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.
Amen.
Na sasa nitaomba kwa ajili ya mtu yeyote, ni haki ya kimbingu. Mbingu imewapa watoto wake mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, na anasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Tukiomba neno lolote Baba atalifanya. Uko na shida namna yoyote, ninaijua hii ni haki Mungu aliyonipa, haki ya kimbingu. Nitaomba kwa ajili yako na chochote kile ambacho kimekutesa kitaweza kukuachilia sasa, na kesho wewe utakuwa unakuja kushuhudia tu. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuja kinyume na mipango yote ya yule mwovu, mapepo na majini na nguvu zozote za giza, roho ya ukatili na uuaji iliyoko ndani ya mtu huyu, katika jina la Yesu. Anaweza kuua watu wakati wote, anaweza kudhuru maisha ya watu katika jina la Yesu, na ikemea roho hii iweze kutoka na kumwachilia mtu ambaye anaweza kutenda mabaya, kuwarudisha watu nyuma waliokwisha kujua kweli, katika jina la Yesu. Nakemea nguvu zote za mapepo, majini, magonjwa namna zozote, shida katika uzazi, shida namna yote, wewe jini mahaba, ewe pepo mbaya ambao umekuwa ukimtesa mtu huyu, kila anachokifanya hakiwezi kufanikiwa. Umemfanya awe na magonjwa na madonda katika tumbo yasiyoweza kupona, ana uvimbe kila mahali. Kwa jina la Yesu Kristo ninalani na kukemea nguvu zote za giza, toka ndani yake. Magonjwa kuanzia wayo wa mguu hata utoso wa kichwa, shida kwenye meno, shida kwenye ubongo, shida kwenye mapafu, shida kwenye kifua, katika jina la Yesu. Miguu iliyovimba, achia mwili wa mtu huyu. Namna yote ya mikono inayotetemeka, ameshikwa na kiharusi, kwa jina la Yesu sasa amefanyika kuwa mtoto wa Mungu, anapokea haki za kimbingu. Toka ndani yake haraka, toka kwa jina la Yesu. Nakemea, ninalaani, ninavunja nguvu zote za giza, ninaziharibu, ninaziteketeza na kuzitupa nje kabisa. Toeka kwa jina la Yesu, huna mamlaka. Ninavunja kazi zako zote, naziharibu roho zote za kichawi, uchawi wowote uliofanyika kwa mtu huyu, kwa jina la Yesu. Hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Toeka, achilia maisha ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja nguvu zote za giza, ninaziharibu, ninaziteketeza na kuzitupa nje kabisa katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Popote pale unapotusikiliza, muda wetu kama tulivyosema leo umekuwa ni mdogo sana. Ninakualika siku ya kesho, ni siku maalum sana. Watu wale ambao wamekuwa wakiteswa na pepo mahaba, unalala usiku, unaamka kama umelala na mtu, umechafuliwa, una mateso, pepo wanawafanyia watu mambo mengi ya ajabu sana ambayo hata wao wenyewe ni aibu kuyasimulia. Hebu njoo siku ile ya kesho, utaweza kufunguliwa, utaweza kuwekwa huru. Umehangaika kufanya biashara yako, kupata mtaji, Njoo na kitendea kazi chako. Mungu anakwenda kukubariki tunapoelekea katikati ya mwaka huu. Wewe ambao umekuwa ukihitaji watoto na hakuna kupata watoto, njoo siku ya kesho. Unabeba mimba zinatoka, hubebi mimba kabisa na huna tatizo lolote, au hata kama unalo, wewe njoo kesho. Ni maombi maalum ya kuweza kuhakikisha unafunguliwa. Umekuwa ukimlilia Mungu ufanye biashara upate mtaji, unadhulumiwa kila mahali. Njoo siku ile ya kesho, itakuwa ni siku maalum kabisa, itakuwa ni operation maalum ya kuhakikisha familia zetu zinasaidiwa, na hakika maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa.
Amen.
Njoo na kitendea kazi chako na utaweza kuijutia siku ile ya kesho. Umesikia hapo neno la Mungu, basi weza tukakupa dakika chache sana.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.